Alan Ochanda yuko Meru na sasa tunaungana naye moja kwa moja.
Naam, Suleiman, kama tu ulivyotaja ni kwamba ile lugha ya ile miungano ya wafanyakazi ya kutishia au kugoma kutokana na pengine matakwa yao kutoshughulikiwa na yule ambaye ni mwajiri, pia sasa imetua hapa katika kaunti ya Meru na muungano wa madaktari maarufu kama KMPDU hapa nasi. Ukitizama nyuma yangu ni baadhi ya wale ambao ni maafisa wa muungano huu wa KMPDU wakiongozwa na mwenyekiti wao eneo la Upper Eastern Dennis Mugambi, ambao wametoa makataa au wanatoa ile ilani ya siku 14 iwapo matakwa yao hayatakuwa yakishughulikiwa, mojawapo ikiwa ni kucheleweshwa kwa mishahara. Pengine pia wanasema kwamba kuna zile pesa ambazo kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni statutory deductions, wanasema kwamba hazijakuwa zikiwasilishwa ilhali zimekuwa zikikatwa kutoka mishahara yao, na pia wanasema swala ambapo wamecheleweshwa kuweza kupandishwa ngazi ama kupandishwa vyeo, kwa sababu wanasema kwamba katika mikataba yao ya awali walikubaliana na mwajiri kwamba matakwa hayo yatakuwa yakishughulikiwa katika awamu, lakini kufikia leo wanasema hayajakuwa yakishughulikiwa vilivyo. Na hivyo tuweze kuzungumza na mwenyekiti wa KMPDU eneo la Upper Eastern Dennis Mugambi, atueleze pengine ni kipi ambacho kinawasukuma, kinawashinikiza pengine kuweza kususia kazi katika siku 14. Mwenyekiti, pengine utueleze tu kwa kifupi, tunaona kwamba umeweza kuungana hapa na wanachama wako hapa katika eneo la Upper Eastern, utueleze tu ni kipi ambacho mnasema kwamba kinawasukuma kuweza kugoma.
Yes. Nashukuru. Jina langu ni Dennis Mugambi. Mimi ndio mwenyekiti wa Upper Eastern branch wa KMPDU. Leo hii tuko na madaktari ambao ni madaktari wanaitwa specialist ama wale consultants wenye wanafanya kazi katika kaunti ya Meru. Au madaktari mmekuwa mkituona ya kwamba sisi viongozi wa KMPDU tumekuwa tukipiga kelele ama kuongea kivyetu, lakini leo madaktari wameamua wajitokeze. This is a representative of more than 80 doctors working in Meru County. Ni ya kwamba hawa madaktari venye unawaona hapa leo, mshahara ya April mpaka wa leo hawajalipwa mshahara. Ni mshahara county government ya Meru imezoea kuchelewesha, hatujui hata mpaka lini hii mshahara tutalipwa. The second thing, zile statutory deductions ama zile pesa zenye wanakatwa kwa mishahara yao ambazo zinafaa kupelekwa pale kwa bank kulipa loans zao, hawa madaktari kwa miezi 3 sasa hiyo pesa ijaweza kupelekwa kwa zile bank zao, ya kwamba bank zimekuwa zikiwafuata kwa manyumba zao, ili hali hao wengine wetu kwa sasa manyumba tumefungiwa na wale watu wanaitwa agents, ya kwamba watoto wetu, mabwana, mabibi wako nje kwa sasa. Tunakodisha mahoteli ndio watoto wetu waweze kulala huko, sababu manyumba zetu tumefungiwa. Ni ya kwamba hakuna mshahara kabisa. The third thing, zile NHIF deductions hazijaweza kupelekwa kwa muda wa miezi 3 sasa. Leo hii daktari wa Meru akiwa mgonjwa hawezi kupata zile services ambazo anaweza kuprovide. The services that they are providing in the hospitals themselves, they cannot be able to access those services. The other most important thing in Meru County for the last 10 years, these doctors have not been promoted. Ile kupandishwa vyeo kwa muda wa miaka 10. Kumbuka ya kwamba nimesema hawa ni specialist ambao wanafanya zile specialized services, surgeries and other things. Kuna gynecologist hapa ambao wanahudumia wale wamama wetu hospitali pale. For the last 10 years wako ile job group ambayo waliingia nayo wakiwa intern. Wengine wao wamefanya kazi Meru County for more than 15 years. Wameweza kurudi shule, wakasoma, wakaspecialize, wakapanda ngazi kimasomo yao. Lakini Meru County imekuwa ikisusia kuwa promote for the last 10 years. Hii mambo yote tumeweza kukua tukiandika mabarua ya kufikia kwa governor through the Department of Health. Tumeweza pia kujaribu kupigia governor directly simu. Tumejaribu kumtumia zile messages ama ile message ya kiufupi kwa simu yake, lakini hatujaweza kupata kikao tuweze kuweza kuongea mambo ya hawa madaktari.
Pengine nikikuuliza tu, umeweza pengine kuelezea masuala ambayo pengine yanatoa shinikizo ya kuweza kugoma.
Yes.
Utueleze tu, mmeweza pengine katika juhudi zenyu za kuweza kutafuta mkao na gavana ama wale ambao ni wakuu wa afya katika kaunti ya Meru, mmewahi pengine kutana nao?
Tulikutana wao last year na tukaandika mkataba kati ya Serikali ya Meru County Government na madaktari wa KMPDU, lakini ile mkataba hawakuweza kufuatilia. Hiyo mkataba hawakuweza kabisa hata kutimiza hata jambo hata moja yenye tuliandikiana pale.
Huo mkataba ilikuwa watimize ama watekeleze katika kipindi cha siku ngapi?
Kipindi ya wiki 2, na hiyo ni mambo ya 2020 kwa sasa. Leo tuko 2022. Mpaka wa leo au madaktari 2020 walikuwa wanapigania kupandishwa vyeo, na leo ni 2022, bado mpaka saa hizi miaka 2 bado hakuna kupandishwa vyeo. Yes.
Shukran. Pengine tuzungumze nawe pengine daktari wa kike hapa, kwa sababu unajua kuna usawa wa jinsia. Tueleze tu jina lako, cheo katika muungano huu wa KMPDU, pengine masuala ambayo pengine mmekuwa pengine mkishinikiza yaweze kushughulikiwa, la sivyo muweze kugoma.
Jina langu ni Dr. Khadija Mbeneka. Mimi ni daktari wa mambo ya uke na uzazi, ukipenda consultant obstetrician gynecologist. Mimi ni daktari katika hii county kwa muda wa miaka takriban miaka 10 sasa. Kuna mambo ambayo kama vile mwenyekiti wetu alivyosema, na mimi kwanza mimi ni mwanachama katika KMPDU hapa Eastern. Kuna mambo kadha ya kadha, na mambo ambayo mengine yanaumiza sana ni kwamba tunafanya operesheni ambazo sisi wenyewe tukapatikana na hiyo dharura, hatuwezi tukaweza kupata hayo matibabu, kwa sababu kwanza NHIF yetu, watoto wetu wakaugua hawana mahali pa kwenda kwa sababu NHIF haijalipwa kwa muda wa miezi 3. Mambo mengine ni kwamba benki zinatukimbiza sana kwa sababu tumechukua loan lakini hazilipwi. Hizo zinazokatwa katika mishahara hazipelekwi katika benki. Kwa hivyo imekuwa ni mambo ya aibu sana kwa madaktari. Wengine wamefungiwa nyumba, wengine wameshikwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya mambo kama haya. Jambo la tatu ni kwamba sisi ni madaktari ambao tumerudi shule, tumefanya ile tunaita masters kwa muda wengine miaka 5, wengine kama wale wa neurosurgeon miaka 7, na mishahara ni ile ile walioanza nayo. Na katika mkataba wa serikali na wafanyikazi wote wa umma ni kwamba ukifanya ile masters na uweze kuonekana kwamba umehitimu na unafanya ile kazi ambayo umesomea, umehitimu, mshahara unafaa kupandishwa mara moja. Lakini kuna wengine wamefanya kazi kwa miaka 12, miaka 10, mshahara ile ile walioanza nayo, na ni mambo ya aibu sana. Na kuna wengine ambao wamekuja wakaingia baadaye na mishahara ni mingi kuliko ambao wale wanaowasimamia. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanasikitisha sana.
Naam.
Yeah.
Shukran. Naam. Ukitazama tu Suleiman, ni kwamba tu ni yale pengine matakwa ambayo wanasema kwamba iwapo hayatakuwa yakishughulikiwa, wamesema kwamba watakuwa pengine wakigoma, lakini pengine tunaamini kwamba wale ambao ni wasimamizi ama waajiri na wale wasimamizi katika kaunti hii hasa ama hususan katika ile sekta ya afya, tutakuwa tukizungumza nao kuweza kuona iwapo watakuwa wakiingilia kati na kuweza pengine kuwaokoa wale ambao ni wananchi, kwa sababu nakumbuka kwamba katika mivutano kama hii ni wananchi ambao wanatafuta huduma hizi za afya ambao watakuwa wakiumia zaidi. Lakini wakisikiza vizuri ni kwamba wana matakwa karibu matatu manne hivi ambayo wanasema ni mazito sana, na pengine ni sharti yawe yakishughulikiwa ndipo pengine waweze kuboreshewa mazingira yao ya kufanya kazi, na ndipo baadaye pengine waweze kutoa zile huduma kwa raia ambao ni wakazi wa eneo hili la Meru na eneo zima la Upper Eastern. Suleiman.
Shukran sana.